Tumkumbuke Ayubu mtu wa Mungu na jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote. Alisema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi alisema, tumepokea mambo mema kutoka kwa Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutapokea? Basi na ninyi mseme kama yeye, tumtazamie neema ya Mungu na tuone jinsi Mungu atakavyobadilisha huzuni yenu kuwa furaha. Mungu hatawaacha kamwe wale walio wake, hao wanaomngojea anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa. Amen.
Kwanza napenda nitoe pole kwa familia zote ambazo zimepatwa na msiba na hata wale ambao ndugu zao bado wako hospitali. Nimeingia jana usiku nikitokea Kagera kikazi, lakini nimeanzia Bugando leo kuwaona majeruhi kule, wako wanne, watatu wamevunjika miguu, mmoja ameumia taya, anaendelea vizuri, na mwingine kaumia kichwa, ana mguu pamoja na kichwa ambaye anasubiri kufanyiwa upasuaji kichwani. Lakini pia hapa Seketoure wako wanne. Walioko hapa karibu wote wana nafuu sana, wanaendelea vizuri. Mmoja alipata maumivu ya kichwa, alipata mpasuko kwenye kichwa ambaye ni meneja wa hoteli ya Aden Palace. Mwingine kaumia mguu na mwingine ni nadhani ilikuwa ni mshtuko. Ukimwangalia hata hapa tuko naye kidogo, yeye afya yake ni nzuri ukilinganisha na wale wengine. Nitoe pole sana kwa sababu kifo kile sio cha kawaida, kwa sababu vijana wale huwa wanafanya jogging siku zote, hasa Jumamosi wanakutana wanafanya jogging na wanakuwa na tahadhari, ambacho sasa mimi ninachokishangaa kwa sababu wale walikuwa na tahadhari, na hata yule aliyekuwa ameshika kibendera, mtu wa nyuma huwa na kibendera mbele na nyuma, aliona gari na aliashiria kwamba kuna watu mbele, akanyosha kibendera, lakini kwa maelezo tunayoambiwa gari ilizidi kuja mbio na kwa spidi kali, yeye mwenyewe ilibidi aruke atoke pale, ndio akapona, ndio pona pona yake, wale wengine wote wakapitiwa. Sasa hii tunaweza tukasema hatuwezi tukuwalaumu watu wa jogging kwa sababu walichukua tahadhari zote. Mimi hofu yangu ni yule aliyekuwa anaendesha gari asubuhi muda kama ule kwa spidi ile, na unaona kundi kubwa la watu mbele. Najaribu kujiuliza pengine alikuwa amelewa au akili yake haikuwa sahihi. Yani sijapata jibu sahihi kwamba ni nini kilimsibu mpaka kwenda kukumba kundi la watu zaidi ya 20 kwenda kuwagonga pale. Kwa hivyo ninachotaka kusema tu nitoe rai kwa madereva kuwa makini katika barabara wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto. Vinginevyo tutamaliza watu wengi, kwa sababu vijana hawa kila leo wanafanya hizo jogging. Na wala sio vijana, tuna wengine wanakuwa pia na shughuli zao. Na pale pale kuna bodaboda mwingine pia naye alijikuta kaingia kwenye mkumbo huo, naye kavunjika mguu, naye yuko Bugando. Kwa unapoangalia naweza kusema ni udereva ambao hakuwa makini, au alikuwa na frustration zake, au alikuwa amelewa. Kwa kweli sijapata jibu, tunangoja polisi kwa sababu bado wanachunguza. Hata Bugando tumekutana na matrafiki wanajaribu kuwahoji wale majeruhi kuweza kujua kama wanaweza kuwa na kumbukumbu ni nini kilitokea. Kwa hiyo katika hili naweza kusema tusubiri pia uchunguzi uwepo, lakini kwa kesi kama hii kwa kweli mimi naona kuna jambo ambalo pengine dereva alikuwa nalo kichwani mwake, kwa sababu sio hali ya kawaida kwa mtu mwenye akili tu. Namna ajali ilivyotokea, huwezi kuamini kwamba kuna ajali imetokea katika mazingira yale. Mara nyingi naona kama vile zinahitaji kuangaliwa tena upya, kwa sababu matukio kama haya unaweza ukakuta pengine hata aliyefanya tukio hilo kama alikuwa na akili zake timamu, anajua tu kabisa kwamba sheria za traffic kwa makosa kama yale, yani ataweza akalipa faini au miezi kadhaa akatoka. Sasa ndo najaribu kusema kwamba Uhai wa watu umetoka zaidi ya watu 6, majeruhi zaidi ya 8 wako hospitalini ambao bado wanauguzwa. Lakini kwa maana ya police case ni traffic case ile, yani najaribu kuangalia kama kibinadamu tu, kama mtu wa kawaida, uzito wa jambo lenyewe. Rai kwa vilabu vya jogging nasema waendelee tu kuchukua tahadhari, kwa sababu kwa hawa siwezi kusema kwamba pengine labda hawakuchukua tahadhari. Walikuwa na tahadhari siku zote, wanatakiwa kuwa na kibendera mbele, kibendera nyuma, ili aliyoko mbele aweze kusimamisha magari ya mbele kule, aliyoko nyuma aweze kumwalati anayekuja kwamba huku mbele kuna watu. Kwa hiyo walichukua tahadhari. Mimi niseme tu waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tukio kama hili hatulitegemei tena liweze kutokea katika njia ilivyotokea hivi. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze kwa namna ambavyo wanajiweka kiafya, lakini niwaombe waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tusije tukajikuta tena tunaingia katika matatizo, na kwa sababu hawa siku zote ndio wanafanya mazoezi katika muda wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.